Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni exclusive interview ambayo imenifungisha safari kutoka mitaa ya Sinza mpaka huku bwana, njia nne Goba hii.
Go baba.
Goba baba. Nimemfuata mkali wenu msanii mchekeshaji ambaye anamiliki BMW kama unavyoiona mwanangu. Ndio msanii ambaye unaweza ukawa unaongoza kwa wasanii ambao wanamiliki gari kali au za bei kwa sasa hivi.
Hamna. Kuna sasa namiliki magari makali babu.
Mimi najua ambaye alikuwa anamiliki BMW kwa wasanii wachekeshaji na ndio MC Pilipili. Sasa hivi nani ambaye anamiliki BMW? Una baba. Alafu mna kijiji chenu yani. Unajua BMW anakuwaga na kijiji chao, mna familia yenu, hata vitu vyenu, spare zenu zinakuwaga na nilio. Bei yake ni kubwa sana. Mkali wenu hongera kwa hichi ambacho umekipata. Safari haikuwa rahisi. Nje ya kamera tumepiga story kidogo, steps ambazo umezipitia mpaka kikapatikana hichi ambacho kimepatikana. Lakini kubwa zaidi au ambalo kinachosemekana hivi sasa, wasanii wengi sasa hivi wanakutafuta nao wapate kama njia ya kwenda kule nao wakapate magari. Hii ina ukweli gani?
Of course, yeah, ni kweli wasanii sio wasanii tu. Watu tofauti tofauti of course wananicheki. Lakini na mimi napenda nicheki kwa baba mwenyewe anapenda watu, baba anapenda watu na yeye mtoto wake anapenda pia watu waende kwa wingi. Na wasanii niambia wasione aibu kwenda kwa sababu wasangalie tu gari, mkali kapewa gari. Kwa sababu inaweza kuwa kuna wakienda kule wakatamkiwa baraka wakafanikiwa zaidi kuliko hata gari wanayoiona. Kwa baba akikutamkia nenda ukabarikiwe zaidi, mambo yako yafunguke. Leo kwa dili la milioni 500 likupenda kusubiri wewe, baada baba kukutamkia baraka, kwa dili likanyooka ukajikuta unapata mabimu kama hata mengi mengi. Maana ni kitu cha msingi. So mimi natamani waje wasanii wengi, watu maarufu, wasiokuwa maarufu, wafanyakazi, mtu yoyote, hata wewe ndugu yangu natamani uende pale, uje pale. Maisha yako ni magumu, twende ukatamkie baraka na neema pale, mambo yafunguke, kandosa nyuma huko. Twende. So hicho ni kitu cha msingi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kumekuwa na nadharia ambayo inaonekana kwamba mtu kuna vitu fulani vya kidunia ukiwa unafanya kuja kwa upande huu wa kimungu inakuwa ni ngumu kidogo. Tumeona umeingia katika nyimbo za gospel sasa. Na hii hapa imetokana na baba. Je, tutegemee mkali wenu kuendelea huku ambapo alipo sasa hivi au ulifanya hivi kwa ajili ya gari tu?
Hapana, mimi sijaimba nyimbo za gospel. Nyimbo gospel ni nini? Mimi naimba tu nyimbo. Mimi kwanza sio mwimbaji. Kwa hiyo sijui kama hii ya gospel, ila mimi mara kwanza niliimba nyimbo inaitwa Ngurumo ya Upako. Niliimba ile kutokana niliona matendo makuu yanayofanyika katika madhabahu yale. Na Ngurumo ya Upako kiongoza na kiongoza ile ni nabii mkuu Dr. Jodeve. Nikaimba, so sikuimba gospel kwa sababu yani ile nyimbo ilikuwa special kwa Ngurumo ya Upako. Nikatoa, baba akaipenda. Lakini nyimbo ya pili ambayo nimeimba na nimeachia leo of course Jumatatu, nyimbo inaitwa Asante Baba. Sijaimbia si mtu mwingine yeyote, nisiwe muongo.
Yeah.
Nimeimbia baba nabii mkuu Asante. Kwa hiyo sijaimba gospel kwa sababu nimeimbia sijui nimeimbia watu sijui, come on. Mimi nimeimbia tu mtu kwa sababu kama Harmonize anamwimbia Kajala, sijui mtu kama unamjua sijui mtaje. Sasa mimi nani simwimbie baba yangu nabii mkuu kwa matendo yake anayofanya, kwa zawadi ya gari na vitu vingine. So mimi sijafanya kwa sababu ya kuimba sijui gospel, mimi good luck Gulzbet ndugu yangu au mimi Betha Mwaipaja? Hapana.
Okay. Na speaking of Harmonize, pale niliona katika interview, katika clip ile ambayo umeenda kule kanisani, mzee alimhitaji naye Harmonize. Taarifa ulifikisha?
Ya, kwa taifa nilifikisha.
Alisemaje?
Kila mtu ana mapokeo yake. Alisema, aliniambia nitaenda mkali, lakini sasa lini ataenda ndo sijajua, lakini namkaribisha pia. Sio tu Harmonize, sasa ni wengi. Baba alisema, baba alimtaja hadi Rich Mavoko, baba sasa Rich Mavoko ndo aliona. Harmonize alimuita akaimba nyimbo tu ile, alipenda nyimbo yake. Lakini Rich Mavoko alisema ana wingu la kiuchawi limemtanda, ni kama shuka jeusi ya Kimasai limemfunika. Rich Mavoko nilimwambia aende sana, na ndio hata Harmonize asiende, lakini Rich Mavoko ndio natamani sana aende akafungukiwe, kwa sababu Rich Mavoko sasa hivi maisha yake ni magumu kutokana na maisha. Si sana kwamba Rich Mavoko sasa ana maisha magumu. Sababu muziki wa bongo, muziki ambao unahitaji utrend, ufanye hit, upate mashow, maboom play mawapi, lakini sasa kama Rich Mavoko sasa hivi naye atamuta kwenye show. Wale watu walivyofunikwa, walivyopigwa kitu takatifu.
Na ni msanii mkali, alikuwa msanii A-list.
Na ni msanii mkali, lakini sasa hivi akiimba Rich Mavoko, nyimbo inaweza kaa kali. Jinsi alivyologwa ukisikia nyimbo yake unaisikia, poa, toa bwana mweke Bala MC. So akienda kwa baba, mimi na mimi nitafungukiwa. Natamani sana, mimi nampenda jamaa Rich Mavoko, Richard Mavoko.
He is a pure talented, lakini sasa uchawi upo baba mdogo.
Na wasanii wengine ambao walikucheki wanataka kwenda kule ni kama yupi na yupi?
Ah, wasanii ni wengi. Sasa hivi siwezi kwa mention nani nani na kwa haiti picha nzuri, lakini ni wengi, yes, lakini yeah, mambo ya kimani.
Ficha siri zao. Kwa hiyo ile ni mambo ya kiimani mzee. Si unawataja tu, kwani kuna ubaya?
Wengi, wengi.
Hawafuati hela, si wanaenda kufuata upako.
Wengi. Wewe mwenyewe umeniambia nataka kwenda, wewe mwenyewe umeniambia unataka kwenda. Kwa hiyo miongoni mwao pia upo. Kwa hiyo unajisikiaje? Unajichekesha kinafsi. Kwa hiyo ni wengi. Kwa hiyo waje, bora tena umeambia sasa mimi nataka hela, wewe ndio unaambia.
Kalize.
Kwa hiyo waje weke. Yeah.
Da, baba. Okay, sawa. Ukaribu ambao umeutengeneza na niliu na anaitwa nani?
Dr. Baba, Dr. Joe David, nabii mkuu ya.
Jode. Okay.
Au sema tu baba yako, maana ndo baba yangu.
Babako ndio mkali umeniambia yuko mfano unaikiwa babako na Joe David. Unamchagua.
Baba yangu ni babangu, watu wengi hatajui kitu ambacho hakijui. Baba yangu nabii mkuu ni baba yangu kabisa mzazi. Hicho ndio mimi nimekuja kujua sasa hivi ukubwani. Kwa ni baba yako.
Kwa hiyo babako umempunguza. Umemwacha Mtwara.
Sijampunguza. Mimi baba yangu ni nabii mkuu Dr. Joe David.
Mimi nasema yule wa biological ali ambaye amekuzaa.
Ndo
Na ukiwekewa na huyu hapa, huyu ambaye sasa hivi kakutia BMW.
mimi ni mtoto wa nabii mkuu. Wewe jua mtoto wa nabii mkuu ndo mimi. Kwa vitu vingine viache.
Ndio umemkana babako hapa. Umemkana hivi kwa mfano anajisikiaje akiona hiki?
Come on. Babangu mimi ni nabii mkuu. Babangu atasiki kwa babangu mzazi, lakini nabii mkuu ni baba yangu. Kwa maana baba nabii mkuu ana watoto wengi sana. Hata wewe ni mtoto wake bila tu ujijiwi tu, ujijiwi tu.
Kweli kabisa mimi mtoto wake huyu.
Watu wengi ndio maana tunamuita baba kwa sababu matendo yake wanafanya zaidi ya dadi. So mimi ni mtu ambaye najivunia au najisifia. Inawezekana mtu mwingine ni mtoto wa nabii mkuu hajijui, lakini mimi najijua na najivunia ni mtoto wa nabii mkuu. Kwa hiyo kokote na mfano. Kwa hiyo baba yeye anajua mimi na mtoto wangu Dar es Salaam kwa anaitwa Mkali Wenu. He love me so much.
Tangu unatengeneza clip ya kwanza kuhusiana na Joe David nabii mkuu mpaka ambapo ukaja ukatoa na nyimbo, siku hiyo umeenda kanisani akakupa zawadi kiasi cha milioni 3, mpaka leo umepata gari. Je, ulikuwa unaona hichi kitu kinaweza kikatokea? Ushaikuwaza kinaweza kikatokea?
Hapana, sikuwaza kwenye ukubwa huo wa gari BMW, sikuwaza kabisa. Mimi nikupenda pale, lengo kabisa baba nitamkie baraka mimi afunguke, na kweli mama kupa nafunguka, lakini zawadi ya kunipa gari sikufikiria kikweli, sio Mungu sikudhania. Kwa ni neema ndio kitu ambacho pekee mimi nakufanya ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu mara kwa mara, kwa maana nikaa asubuhi nikiamka nikiangalia gari, ni gari kubwa sana, tusane masiala jamani, BMW ni gari fulani kubwa sana ambayo mtu tu wa kawaida kukupa inakuwa ni uongo. So baba kanipa, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana Mungu amempa yeye neema ya kunipa mimi gari. Yeye ni binadamu tu wa kawaida, lakini amebarikiwa maono. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo kampa maono, bwana huyu kijana ana uhitaji wa kitu fulani. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru pia Mungu na Nabii Mkuu Dr. Joe David, iko ni kitu cha msingi.
Okay. Kuna project nyingine tuzitegemee kuhusiana na baba yako Joe David nabii mkuu?
Sasa ndugu yangu, mimi nitaimba, nitacheza, nitachekesha kuhusu baba yangu Nabii Dr. David. Si baba yangu. Kuna shida gani?
Ulisema umechekesha miaka mingapi sijui, lakini hujawahi kupata hela.
Nimechekesha miaka 6, nimechekesha miaka 6.
Uliambulia Brevis.
Baby, kisa baba yangu nimekuwa baba yangu tu nabii mkuu, nimemwimbia tu kidogo BMW. Naweza kuna nini?
Lakini ulikuwa una ubalozi wa makampuni mbalimbali mkali wenu. Ina maana hiki kitu ungeweza kukifanya. Ina maana malipo ambayo ulikuwa unapata kule yalikuwa hayakidhi.
Anaweza kawa na kidhi, lakini matatizo ni mengi. Yaani zawadi ina thamani sana kuliko mshahara wako. Inawezekana ukapewa zawadi ya milioni 1, alafu mtu ana mshahara wako milioni 12, lakini zawadi ina thamani kuliko hata milioni 12 unayopata. So hii ni zawadi, gift. So namshukuru Mungu, lakini pia hata mshahara, hata unapata balozi, lakini balozi wa Bongo unajua mtu akupa milioni 2, milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo milioni 5 kawaida tunafanya kwa mwezi. Sasa kuja kupata gari kama hiyo utafanya balozi kampuni ngapi kwa mara moja? Kwa hiyo ni uongo. Kwa sababu kama mfano tutasema bei milioni 100 mfano. Kwa ndio nipate milioni 100 tena nikanunua BMW X5, wakati matatizo ni mengi. Lakini sasa mtu kakupa milioni 100 bwana shika. Sio bwana kumshukuru Mwenyezi Mungu pia namshukuru sana kwa utamwimbia kawaida bro.
Ukisikia mtu anasema mkali wenu unajipendekeza bwana kwa ule mzee, hamna lolote, anataka hela zake tu, unamjibu nini?
Sawa, mimi ndio yeye ni kweli najipendekeza kwa sababu sio mbaya kujipendekeza kwa nabii mkuu. Nijipendekeze kwa Alikiba au nijipendekeze kwa Rayvanny au nijipendekeze kwa Mario. Kwa nini sijipendekeze kwa nabii mkuu?
Jipendekeza kwanza, unajipendekeza kwake Nabii Mkuu, lakini pia ninavyojipendekeza Nabii Mkuu najiconnect na Mungu. Sasa kuna ubaya gani?
Okay.
Nitajipendekeza mpaka nakufa.
Kwa hiyo huwezi kujipendekeza labda kwa wasanii.
Siwezi kujipendekeza kwa wasanii. Wasanii sasa nipa kitu gani cha maana ndugu yangu zaidi ya kutaka tu ni pombe na mimi pombe sinywi. Utanipa kitu gani cha maana? Sasa nijipendekeza ba pesa kwa nani mfano? Aba sijui nipendekeze kwa nani? Yaani msanii yeyote anajipendekeza, ah come on. Sisi wasanii tunashirikiana. Mimi sio mtu wa kujipendekeza bro. Nitajipendekeza pale sasa kujipendekeza. Sasa mimi nina kipaji, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kipaji pia naheshimu. Mimi unaona kama hivi media loko mama nipigia simu tunafanya. Media zinatuboost of course. Sasa kama wewe unipigie simu ni kazi, hapana. Tunasapotiana hivi. Sio kwamba eti nitajipendekeza, come on. Nijipendekeza kwa babangu Nabii Mkuu Dr. Devi. Na mimi kwa baraka zake, kwa matamko yake, nitabadilisha mfumo mzima wa maisha yangu bro. Hizi nitakuwa nazo hata 10, mahela, mabenki, yani vitu vya kawaida naamini sana.
Okay, sawa. Mwanao Lukamba alikuja kwa mbwembwe sana, akaimba, ukamwambia kwamba hajui kuimba. Sasa hivi tumeona kazima na hichi kitu ulikitabiri. Unaongeleaje kuhusu hili swala?
Ndio maana naamini mtoto wa Nabii Mkuu. Sasa kama mwimbaji ndugu yangu na bwana, yani kabisa ukae mbele. Hata mimi naimba kumshinda Lukamba, ila tu mimi siko serious. Mbwembwe zile, tukambwembwe hivi na hivi. Lukamba ni Mungu kamjalia kipaji cha he is a videographer. Ndo sehemu ambako alitakiwa stick. Kuimba aache. Unaona mimi nikiona naimba ni mapenzi tu ya dhati. Kama hivi nimeimba nyimbo za baba, kama vile Ngurumo Pako, nyimbo inaitwa Asante Baba nimeimba kwa hisia, kwa feeling zote, kwa sababu ninachokimba na kimaanisha. Mimi kuja kani kutani my Bongo Flava serious kabisa, mimi tena makuzi makuzi. Basi. Pia kama Lukamba anataka kuimba shindana na Diamond, utakiti mama, utapigwa ngumu utoke meno. Utafeli kimaisha.
Okay, na watu kama aina yake, watu kama wale unaweza ukawaongeleaje? Wewe ni msanii.
Watu kama
Watu kama Lukamba alikuja akaimba, lakini hapa nataka nimuongelee kidogo Baraka. Ulishakiongea hili swala kwamba alizingua kumsema mtu kama Alikiba.
jua kali babu, nakupiga hapo umevaa kofia makusudi.
Pole. Nimevaa kofia. Tumuongelee Baraka kidogo kulingana na kile ambacho alikionyesha katika jamii, na wewe ni msanii pia ambao kwa sasa hivi unajihusisha na mambo ya kimungu.
Baraka na mimi sio sisema najishusha sababu ya mambo ya kimungu. Sisi hapa binadamu wote tumeletwa duniani kwa sababu tumsujudie yeye, ujue. Wewe usijisahau. Yaani watu wengi mnashindwa kujua kwamba lengo thabiti la Mungu tuite katika ulimwengu huu ni kumsujudia yeye, yani kumwabudu. Haya mambo mengine matatizo ya kimaisha, ndio maana ukifa unaacha kila kitu. Umeona, lakini Mungu amwache. Duniani yupo na kuona na kutana naye. Kwa hiyo ndio lengo thabiti. Kuhusu Baraka, Baraka alikosea, alifeli kwa sababu sio sahihi, yeye ni msanii, Alikiba ni msanii. Sio hata mimi ukinikosea leo hii siwezi kusema ndugu yangu bwana mimi simpendi, namchukia hivi na hivi. Chukia mtu moyoni, maisha mengine yaendelee, kwa sababu chuki sio kitu kizuri bro. Kwa alikosea sana kusema vile mbele ya watu. Baraka kuna watu wanamwamini, wanampenda. Kwa mtu yeye shabiki kindakindaki wa Baraka Da Prince. Kwa sababu na show Alikiba msije, kuna shabiki kindakindaki wa Baraka haji kweli kwenye show Alikiba, anakosa riziki ya Alikiba. Sio kitu kizuri. Mimi nilimkemea kwa sababu ni brother, lakini haikuwa vizuri. Lakini mwisho wa siku mambo yashaisha, yashapita hivi na hivi.
Alikuvutia waya labda, maana yule anaga dogo.
Alikutana atafanyaje sasa Baraka?
Yaani kumwambia bwana, kukwambia hata bwana, kukata vitisho kidogo bwana, achana.
Hapana, nchi huru Tanzania. Mimi nitishie ndugu yangu, unaniweza wapi ndugu yangu? Unajua kazi gani mimi nafanya ukiacha kuchekesha? Haikuwa hawezi kuni
Mshaanza mnanijua mimi nani na wewe umeanza hizo.
mimi sinaga hizo, mimi sisemi unajua mimi nani. Ila tu hakuna mtu anaweza kunitisha. Nitisha nini sasa ndugu yangu? Hapana.
Ila inasemekana kwamba mkali wenu unapiga ngumi mzee.
Asipigi ngumi, ila mimi tangu niko darasa la 4 nimefanya karate sana. Unaona mimi? Mimi hata siingii gym lakini mwili wangu kama ndivyo mazoea. Nimepiga sana karate, karate miaka mingapi? Self defense ndio kila kitu katika maisha. Hata nakushauri kwa sababu maisha mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Mimi zinatoka pia.
Kama inatoka ndo vizuri. Kutoka hii jeans. Kama zinatoka fresh, toka zitoke lakini usitoe. Usitoe. Wewe kwa yako umesema tafuta hela ipasavyo lakini usitoe.
Ya, kweli kabisa, kweli sana. Okay, chochote cha kumalizia kuhusiana na project zinazofuata?
Mwanao anaanza boda boda tu pale kwa baba.
Mkali lazima.
Nikumalizia, napenda kuambia tu mashabiki nawapenda sana, nawapenda sana. Kikubwa napenda kwa inspire kitu kimoja katika maisha. Hatutaki kukata tamaa. Hatutaki kama hujafikisha hata miaka 50, hautaki kukata tamaa, kwa maana kesho fumbo bro. Mimi nimetoka katika familia ya kimaskini sana. Sasa hivi na miaka 27. Sikuwa hata siku moja kama kufikia kumiliki gari kama hii. Kuna watu miaka zaidi ya 40 hawajawahi kumiliki hata gari kama hili. So hii ni heshima na ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu anakupangia, na anazidi kujazwa imani kwamba Mungu anakupa unachostahili, sio unachokitaka. Anakupa katika muda sahihi, sio muda unaotaka wewe. Mfano mimi nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Mimi dream yangu car, my dream car it was Alphard. Ile Alphard gari kubwa unaiona, Alphard.
Lakini ukavuka.
Ile semaji nimepiga hatua ngapi kwenye BMW X5.
Unanunua ngapi hapa?
Umeona? Kwa hiyo nyingi hapa hapa hata 200 hapo napata.
Unanunua alfa ngapi hapa?
Kwa hiyo maana yake ni Mungu akupe unachokitaka ila anakupa unachostahili. Sasa hivi napenda kuambia mashabiki zangu nawapenda sana. Ama single boy.
Sikia, sikia mkali mkali, ngoja kwanza. Ndani wewe nidokeza kwamba naye Wema anaenda kule.
Nani?
Wema
Wema anakuja. Wema lazima aje madamu anaenda na nabii mkuu.
anaenda kule kwa nabii. Kaitwa au anajipeleka?
Wema kaitwa.
Kweli?
Kweli. Upige black.